Time to sacrifice. Time to sacrifice.
Sacrifice.
Time to sacrifice.
Sacrifice.
Time to sacrifice.
Sacrifice.
Suba, muda wako wa kafara umefika. Inatakiwa umtoe kafara mamako mzazi. Tunakupatia wiki moja, muda wa siku 7 tu. Inatakiwa hilo zoezi umelikamilisha. Time to sacrifice.
Sacrifice.
Time to sacrifice.
Sacrifice.
Time to sacrifice.
Sacrifice.
You are time. You are. You are time.
Brother, shikamoo.
Marahaba.
Na nimesikia blaza. Ngine bless maji maana na kiu sana, kuna kitu kimnika kuniko. Yaani nimesikia blaza. Mimi kuna kitu kinaniuma kinoma, yani kinoma. Kinoma kitu kinaniuma. Binti wa watu ametoka kwao amfika hapa nyumbani. Amegonga mlango ngo ngo ngo. Yaani amegonga sana. Afu blaza yangu wewe baada ya kumpa moyo wa matumaini, yaani unamkandia. Unamkandia kweli face to face, yaani unamkandia. Yaani blaza kwa kweli unazingua, yaani unazingua kinoma. Yaani mimi sikufichi.
Kwa hiyo siku hizi umekuwa msemaji.
Yaani sio kwamba mimi nimesema kuwa msemaji. Hapana. Yaani mimi nakuambia uyovo, yaani wewe yaani tatizo lako blaza unielewi. Mimi nasema kila siku, mtoto wa watu atoka kwao, anaacha shule zake, sijui nini, afika hapa anagonga mlango mpaka anaumiza vidole. Mimi namwambia blaza hayupo, ametoka, anakusubiria kila siku.
Naona siku hizi unapanda kichwani. Unataka kurudi kwa mama Nice.
Sasa blaza nakoenda huko sasa huko siko.
Pata kushinda. Mtoto wa kiume unatakiwa uwe na hiki. Kwa hiyo wewe sasa unanitongozea mimi kaka yako, si ndio maana yako?
Sijamaanisha hivyo blaza. Sasa blaza utakuwa unanikosea. Ni sio kwamba mimi napenda kurudi shamba kwenda kulima. Hamna. Yaani kila siku tunakula vyuku, mchele ndondo, chipsi kavu kwa yai. Afu sema leo nipeleke shamba. Acha hizo. Mimi sio kwamba mimi naongea hivi kwamba napenda, lakini blaza unafanya yani sio vizuri, sio vizuri eh. Yaani mtoto wa watu yani kufika style mpaka anataka kukufollow. Unaleta ugaigai. Unazingua kweli kinoma.
Sasa nisikilize.
Mimi nakuelewa.
Sitaki huyo binti akanyage humu ndani.
Yaani unamaanisha mtoto wa watu mimi nisimfollow?
Sitaki akanyage humu ndani. Nadhani umenielewa. Pindi anapokuja tena, basi mwambie ndugu yangu amesema hataki hata kukuona. Unaweza kwenda kufanya mambo yako.
Hamna shida, ila blaza sio fresh. Niwashe Bluetooth maana hapa nje naona nizima hata sielewi. Basi sio kanipiga bure.
You are time.
Mwanangu, vipi, mbona hizi siku mbili nakuona una furaha? Kuna shida?
Hapana mama, ni mambo ya kazini tu. Kila nikijaribu kuitetea familia naona ndo nakwama. Kuna muda nachoka, naikomboa vipi familia? Ni hivyo tu mama.
Mwanangu, katika haya maisha kiuhalisia inaonyesha ukitaka kitu inakuwa ngumu kukipata. Kwa hiyo uvumilivu na jitihada zina maana kubwa. Hapo umenielewa? Kwa hiyo mwanangu, kuwa mvumilivu.
Alafu kaka anadai hela ya shule.
Wewe humuoni kakako leo siku ya pili hajaenda kazini, yuko nyumbani? Mwambie mwalimu atuvumilie, ndani ya siku mbili tutapeleka. Sawa mwanangu?
You are time. You are, you are time.
Mambo.
Wewe nilikwambia nimekusimamisha njiani. Nimekwambia sikutaki, sikupendi. Mbona king'ang'anizi? Nimekwambia nina mtu wangu anayonipenda na mimi nampenda sana. Kwa muelewa.
Unajua Sara, mbona unakuwa unashindwa atakuwa na utu? Nishakwambia sana mimi nakupenda. Haya, tumekuja huku mimi nakuita zaidi hata mara 10. Sijui ndio unisikia au ndio unanidharau. Mimi najua una mtu wako. Hebu jaribu kuwa hata na chembe chembe ya huruma. Hebu angalia hata sura yangu jinsi inakosa hata nuru juu yako. Mimi nakupenda.
Yunus, nikwambie tu, kwangu mimi unapoteza muda. Katika maisha yako naomba unifute. Sikupendi na sitakuja kukupenda kamwe.
Mimi
Na iwe mwanzo na mwisho unifuatilie.
hapana. Mimi najua kila siku unapenda kuona chozi langu likitiririka kama hivi. Basi naomba uniambie kitu gani ambacho naweza nikafanya mradi ujue nakupenda. Na kama kulia basi nilie mapema, mradi nafasi nisije nikaikosa. Sarah, tambua unaniumiza sana. Hebu angalia niko mbele za watu hapa, watu wakipita kiniona mimi natoa chozi kwa ajili yako. Unafikiri utanionaje? Okay. Nimeamini mimi leo ni mjinga juu yako leo. Mpaka leo unasababisha mimi nimetoa machozi. Asante. Ila tambua mimi nitazidi kukupenda tu.
Nani alianzisha mapenzi? Sambona kasi hawezi mimi no.
Bwana mwingine bwana sijui apoje.
Ananona kachizi, kwa nini? Nani alianzisha mapenzi? You are time. You are, you are time.
Kutoa kafara umefika. Inatakiwa amtoe kafara mamake mzazi. Amebakiza siku 7 tu, na akishamtoa kafara mamake mzazi, unakijua cha kukifanya.
Pindi atakapomtoa mamake kafara, kwa nini ifanye hivyo?
Kwa sababu katika familia yao yeye ndo mtoto pekee wa kiume, hakuna mwingine zaidi ya yeye. Cha kukifanya unakijua.
Sawa kiongozi. Pindi siku 7 zitakapoisha, basi ndipo mauti yake utapofika.